Kwa majina naitwa Joseph Steven na ni mshirika pia vile ni mwana kanisa hili hapa. Sisi tulikuwa tunaendelea na maombi na tumeshangaa kuona moshi unatoka katika chumba hiki pamoja na moto, kana kwamba tulipokuja kugeuka tumeona ni moto umepamba. Ilibidi wote tusitishe kila tulichokuwa tunakifanya, na isitoshe kama ni vyombo vya muziki vilikuwa vinaendelea, ila moto ulipamba na hatujui chanzo cha huu moto umetokea wapi, kwa sababu kile chumba hakitumiki, na ndio maana tukatoka sisi na ndoo na kuanza kuuzima moto mpaka fire wanafika. Sisi tulikuwa tushauzima kwa asilimia 75.
Yangu naitwa mtumishi wa Mungu David Sanare, nipo hapa ukumbi wa vijana Social Sabasaba, ndio mahali tunapofanyia huduma, maana yake huduma ya kiroho ya maombezi. Lakini muda mfupi tu uliopita nilipokuwa naendelea kuhudumia watu, nikasikia watu wananifuata ofisini wananiambia moto. Baada ya kutoka tukaona watu majirani wamekimbia, wanaanza kujitahidi kuuzima huo moto pia, na tukaona fire nao wamekuja, wamejitahidi, wamezima, lakini mpaka sasa sijaelewa moto huo ulitokana na nini, kwa sababu kwenye upande wa mziki ilikuwa inafanya kazi vizuri, vyombo vilikuwa vinafanya kazi vizuri, nikaenda nikazima, nikachomoa waya zile basi. Kwa hiyo hatuelewi chanzo ni nini, lakini tunashukuru kwa wote waliohusika nasi kutusaidia na kuokoa vitu. Hakuna vitu ambao tunaona ya kwamba sisi tumepata hasara, viti vimeokolewa. Nashukuru sana kwa majirani na watu wote mliokimbia kutusaidia, na Mungu awabariki.
Labda moto ulianzia katika jengo lipi hasa kwenye kanisa lako hili?
Moto ilianzia kwenye chumba ya hapo ambayo chumba hicho haitumikaki, kimekaa tu.
Ni chumba cha nini?
Kwa hiyo hatuelewi ilitokana na nini.
Tumepokea wito wa moto wa hili kanisa la Redeemed Gospel Church, na kwa haraka tulijiondoa na katika eneo la tukio na kufanikiwa kukuta huo moto katika chumba kimoja maeneo yale pale, na tumeweza kupambana nao na kuudhibiti usiweze kuenea katika maeneo mengine ya hili jengo ambalo linamilikiwa na CCM. Kifupi tunawashukuru wale waliokuwepo eneo la tukio kwamba waliweza kutoa taarifa mapema na sisi tukaweza kufika mapema kwa sababu tulikuwa tumepata taarifa mpaka tunafika eneo la tukio tumetumia almost dakika 2 na tumeweza kudhibiti moto ule haujaenda zaidi ya kuathiri kile chumba kimoja. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanatupa taarifa kwa wakati na sisi tuweze kufika eneo la tukio kwa wakati na kuweza kufanya vizuri kama tulivyofanya siku ya leo.
Labda chanzo cha moto huu ni nini, kamanda?
Chanzo bado hatujakijua, lakini tunaendelea kufanya uchunguzi na tutafanya mahojiano na watu waliokuwepo eneo la tukio na tutapata chanzo ni nini.
Labda mpaka sasa kuna madhara yoyote kwa binadamu?
Mpaka sasa hatuna taarifa yote ya madhara kwa binadamu zaidi ya vyombo kama sofa set na vitu vingine vichache vilivyokuwa katika eneo la tukio ndio vimeungua, lakini otherwise hali ya eneo ni tukio ni salama na tunashukuru Mungu mambo yameenda vizuri.